Na mtazamaji wa Dodoma TV, karibu sana kwenye Kick Off kwa siku ya hii leo, ikiwa ni Ijumaa ya Agasti 29. Yapo mengi zaidi ya kimichezo ambayo tutakwenda kukujuza kwa siku ya leo. Mimi ni Hamis Makila, lakini kama kawaida nyuma ya kamera ni Director George. Machache kati ya mengi ambayo tutakwenda kukujuza ni kuhusiana na maandalizi ya kikosi cha Namungo kuelekea msimu wa mashindano wa 2025 2026, bila kusahau tutakupitisha kwenye kikosi cha Gunners, pia wana maandalizi na wenyewe pia kuelekea katika ligi daraja la kwanza kwa msimu unaofuata wa 2025 2026. Tunafahamu pia kesho Dodoma kwenye upande wa ngumi na kwenda kusimama Black Wizard wana pambano lao ambalo wameliandaa kwa siku ya hapo kesho, linafanyika pale kwenye uwanja wa Jamhuri. Tutakwenda pia kusikia hapa mwenyekiti wa chama cha ngumi za kulipwa mkoa wa Dodoma Anton Nyembela akibainisha maandalizi, lakini pia wao kama chama wanasaidiaje michezo kama hii ya ngumi ambayo inatokea mkoani Dodoma. Lakini pia utapata nafasi ya kuweza kusikia kwa kile ambacho mabondia wamekizungumza maandalizi yao kuelekea kwenye mchezo wa siku kuelekea kwenye pambano la siku ya hapo kesho. Bila kusahau main card utasikia pia tambo zao za hapa na pale. Kimataifa pia yapo mengi kama ninavyofahamu mtazamaji, kesho fainali ya CHAN inakwenda kupigwa pale Moi Kasarani nchini Kenya. Madagascar wanacheza dhidi ya timu ya taifa ya Morocco, na Gianni Infantino, rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA, ndiye mgeni rasmi kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Bila kusahau pia tetesi za usajili zinaendelea kushika kasi. Jose Mourinho amefutwa kazi Fenerbahce pale Uturuki na mengine mengi pia ambayo tutakwenda kukujuza. Yes, moja kwa moja tukiangazia kikosi cha Namungo pia ambacho kinaendelea na maandalizi hapa mkoani Dodoma kujiweka vizuri kuelekea katika msimu unaofuata wa mashindano wa 2025 2026. Na walikuwa na mchezo wa kirafiki wiki hii dhidi ya kikosi cha Gunners, mechi ambayo ilipigwa kwenye dimba la John Merine, mechi ambayo ilitamatika kwa Namungo kuchomoza na ushindi wa magoli 2-0. Baada ya dakika 90 kutamatika kwa upande wa Namungo, tumepiga story na nahodha wa kikosi hicho Jacob Masawe, na hapa anatueleza pia mategemeo yake kuelekea katika msimu wa ligi unaofuata wa 2025 2026. Lakini pia Masawe ametueleza kwa namna gani ambavyo kuwepo kwa wachezaji wengi wa kizawa kumechangia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kufanya vizuri katika michuano ya CHAN kwa mwaka huu
Kwa majina naitwa Jacob Raymond Masawe, kapteni wa Namungo. Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu tangu tumefika Dodoma leo ikiwa ni majuma mawili tangu tumefika, na naendelea kumshukuru Mungu kwamba ameendelea kutulinda katika maandalizi yetu ya msimu mpya. Maandalizi ni yako vizuri, tumekuwa tukifanya mazoezi mazuri chini ya walimu wetu. Kwa kweli matarajio yetu ni makubwa kulingana na hiki ambacho tunapata kutoka kwa walimu wetu. Na imani kubwa kwamba msimu utakuwa ni msimu mzuri na wenye mafanikio makubwa kwetu kiuchezaji na hata katika malengo ambayo kama klabu tumejiwekea. Na niseme tu kwamba ligi ni ngumu na ndio maana tunajiandaa kuhakikisha kwamba tunakabiliana nayo katika msimu huu mpya, lakini matumaini yangu kwamba tutafanya vizuri katika msimu kuliko msimu uliopita.
kuliko msimu uliopita. Sawa, Masawe amekuwa kwenye ligi kwa muda mrefu kidogo. Maandalizi ya msimu ya Namungo na pia hata Namungo amekuwa kwa muda mrefu kidogo. Umeona kabisa kuna utofauti ambao unaweza ukawafanya nyinyi mkafanya vizuri kwenye msimu unaofuata.
Utofauti upo mkubwa kwa sababu ya mapokeo ya sisi wachezaji kutoka kwa walimu wetu. Mapokeo yamekuwa ni makubwa na mazuri sana kutoka kwetu, kwa sababu hayo yote ndio yananipa matumaini na nguvu kwamba msimu huu utakuwa ni msimu mzuri na wenye mafanikio makubwa. Lakini pia kingine kinachonipa matumaini ni sajili ambazo zimefanyika katika timu yetu, na kweli wameongeza wachezaji wengi wazuri wenye nguvu na wenye nia ya kupambana kuhakikisha kwamba wanaipambania nembo ya Namungo. Hayo yote yananipa mimi matumaini makubwa na nguvu kwamba msimu huu utakuwa ni msimu mzuri na bora sana kwetu sisi Namungo.
Sawa. Swali jingine Masawe, mchezaji ambaye umecheza ligi kwa muda mrefu kidogo, kama nilivyosema hapo mwanzo, Stars imekuwa kwenye michuano ya CHAN na imefika hatua kubwa kwenye robo finali. Nadhani mafanikio ya Stars kwenye robo finali yanachagizwa na wachezaji wengi wa kizawa kuaminiwa kwenye ligi.
Kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza kwa kweli. Ni matarajio yetu kwamba hicho ambacho wamekifanya katika mashindano ya Chani ni mwanzo mzuri, ni mwanzo mzuri katika Chani inayofuata. Niwapongeze, wamefanya kitu ambacho Watanzania wengi wamekifurahia na walikitarajia kutoka kwao, lakini pia michuano hiyo inatupa zaidi sisi nguvu na hamasa katika ligi yetu ya ndani kuhakikisha kwamba tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba nasi au vijana wanaendelea kupambana kupata nafasi katika Chani inayofuata.
Yes, huyo ni Jacob Masawe pia kwa kile ambacho ametueleza, lakini pia tunaye kocha msaidizi wa kikosi cha Namungo Ngawina Ngawina, naye pia anaelezea ugumu wa ligi, lakini mipango yao Namungo. Ikumbuke kwamba Namungo anakwenda kushiriki yale mashindano ya Fountain Gate Tournament ambayo yataanza kutimua vumbi pale katika dimba la Tanzanite kwa Raha Babati Manyara. Ngoja tumsikie pia mashindano hayo atainufaisha kwa kiasi gani kikosi cha Namungo kufanya vizuri katika msimu unaofuata.
Kwanza awali ya yote tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tulifika Dodoma salama. Nadhani tunakwenda tunamaliza wiki ya pili, tumeanza maandalizi yetu hapa. Mimi nadhani timu iko katika hali nzuri kabisa, tunakwenda tuna balance kwa sababu tulikuwa nyuma ya muda, kwa hiyo huwa tunafanya session mbili kwa siku, kwa hiyo tumekwenda vizuri. Mimi naamini mpaka mwisho wetu wa maandalizi tutakuwa katika mazingira mazuri, lakini kubwa mimi nasema timu inaendelea kujiandaa, inajiandaa vizuri na vijana wanatupa mwanga. Tumeona tumecheza mchezo wetu wa pili leo wa majaribio, tulicheza mchezo wa kwanza last week tukashinda magoli 3-1, na leo mchezo wetu tumeweza kushinda magoli 2-0. Kwa hiyo kubwa mimi nasema vijana wanaendelea vizuri.
Mmetajwa mnaenda Babati pia yale mashindano. Itakuwa ni tija kwenu kuweza kufanya vizuri mwalimu?
Ni moja ya majaribio mazuri kwa sababu tunafanya maandalizi, unajua kubwa unafanya maandalizi lakini upate uhalisia wa mechi. Kwa hiyo tunakwenda Babati, tunashukuru kabisa, tunakwenda kupata testi kabisa ya ligi kwa sababu tunaenda kushindana na wapinzani ambao tutakutana nao kwenye ligi kuu. Kwa hiyo kubwa mimi nasema ni michezo ambayo itatupa mwangaza mzuri.
Sawa, nimekutana na maswali lakini kwa sababu wewe ni kocha ya kitaalamu ya kiufundi Namungo kucheza mechi ya kirafiki na timu kama Gunners, kiufundi wa yeye inakuwaje kwenye michezo ya kirafiki? Vitu gani vya kuzingatiwa kwa timu ya daraja la juu kucheza na timu ya daraja la chini au timu ya daraja la juu kucheza na timu ya daraja la juu nyenzake mwalimu?
Ukiwa kwenye majaribio wanakuambia wiki ya kwanza utacheza na mechi ya kawaida, na si wiki ya kwanza tulicheza na vijana wa under 20 ya Dodoma Jiji, lakini mchezo wa pili pia tunaongeza ugumu wa timu, tumecheza na timu ya championship ambayo ni Gunners. Lakini wanasema ukiwa katika pre-season anza na mechi rahisi kwanza, baadaye utakwenda katika mechi ambazo utapata uhalisia wa ligi kuu. Kwa hiyo na sisi tumefanya hivyo, na unadhani mwisho wa wiki tunakwenda kukutana na timu ambazo tutacheza nao ligi.
Tumalizie swali la mwisho. Kwenye michezo ya kirafiki mliocheza na usajili mpya, unaona kuna eneo mtafanikiwa kwa usajili ambao mmeufanya na hichi ambacho wanakionyesha kwenye michezo ya kirafiki?
Kubwa ni mapema sana kusema kitu, lakini mwangaza upo, tunaona mwamko wa vijana na tunaona hali ya vijana. Tumesajili vijana ambao wana umri mdogo, pia tumesajili vijana wenye umri wa kati, na pia tumesajili senior ambao wamecheza ligi kwa muda mrefu. Lakini kubwa tunasema tumeona muunganiko na tunaendelea kuwasukuma. Mimi naamini tuna wiki mbili, tutapata wiki nne, mimi nadhani timu itakuwa katika hali nzuri na itakuwa katika sura ya kiushindani. Lakini kubwa mimi nasema yote kwa yote tu watuombee heri, Mwenyezi Mungu atupe afya bora, mimi nadhani kazi itaenda vizuri.
Sawa, ni kwa upande wa Namungo, lakini pia kwa upande wa Gunners tukamsikie kocha na nahodha wa kikosi hicho pia wamejipangaje. Kumbuka kwamba Gunners inakwenda kushiriki ligi daraja la kwanza kwa msimu unaofuata wa 2025 2026. Lakini kocha msaidizi wa kikosi hicho anabainisha ongezeko la wachezaji watatu ambao wanatoka kwenye kikosi cha Mashujaa wanakuja kujiunga na Gunners: Abdurahmani Musa, Omari Kindamba pamoja na Zuberi Dabi. Kwenye eneo la uzoefu unaweza ukawasaidia vipi kikosi cha Gunners?
Tunaendelea vizuri na tumeanza pre-season tayari, tuna kama wiki mbili. Kwa hiyo leo tulikuwa tunajipima na timu ya Namungo FC.
Vipi lakini hali ya kikosi kwa jinsi unavyotazama kuelekea kwenye ligi daraja la kwanza, kipi wachezaji wanakiona, uongozi na benchi la ufundi pia kuelekea kwenye msimu unaofuata?
Kwa muda tuliokaa takriban wiki mbili, na kitu tulichokiona leo, kuna mwanga, kuna kitu ambacho tunaenda kukifanya katika championship, ikiwa hii ni ligi ambayo ni ngeni kabisa.
Kwetu sisi tumetoka moja kwa moja ligi daraja ya pili, umeona first league tumeenda championship, lakini tunajua tutaleta changamoto kubwa sana Gunners kwa sababu tumejipanga kwa upande wa management, tuko vizuri kwa upande wa technical bench, lakini pia hata wachezaji wako vizuri sana na wote wako kambini kwa ajili ya kukinoa kikosi kuendelea na mechi za championship.
Sawa. Mashujaa wamethibitisha siku ya jana kuna wachezaji watatu wanakuja kwenu, kina Abdurahman Musa, Omari Kindamba na Zuberi Dabi pia. Ongezeko la wachezaji kama hao ndani ya kikosi chenu inaweza ikachangia uzoefu kiasi gani nyinyi kufanya vizuri?
Uzoefu upo, uzoefu utakuwa mkubwa sana kwa sababu ukiangalia Abdulrahman Musa, Kindamba na Zuberi Dabi ni wachezaji experience player waliokuwa kwenye ligi kuu. Kwa hiyo wanakuja championship, manake wataleta changamoto kubwa sana, na sisi tumewapokea kwa furaha sana, na tunajua kuna kitu kinaenda kutokea. Inawezekana ikawa platform kwao pia ya kurudi tena cha ligi kuu, kwa sababu ni wachezaji wazuri katika tasnia ya mpira wa Tanzania, kuna mtu asiyewajua. Ni wachezaji wazuri na wanafanya vizuri, ila katika competition inawezekana ndio wamewapunguza Mashujaa kwa sababu quality ya Mashujaa kwa sasa hivi ni kubwa kidogo. Basi sisi tumewapokea na tunaamini tutafanya nao vizuri kazi na tutafika mbali.
Ya Captain ya Gunners, majina Mashaka Hilali Mayao.
Sawa, tumeona mmecheza mchezo na Namungo leo. Kama wachezaji mnaongezewa uzoefu kiasi gani kuelekea kwenye ligi sasa msimu unaofuata?
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu mchezo wa leo ulikuwa ni mchezo mzuri. Tunashukuru Namungo ni timu kubwa kwetu. Ya ina hali imeonyesha imesajili vijana wachezaji wenye hadhi ya umri kuanzia 25, 30 na wengine wazoefu wa ligi, tumeona wanabadiliko. Sisi hicho kipimo ni kizuri na kitatujenga kwetu. Ya.
Sawa, mnajiona wapi wachezaji? Kuna ujio wa wachezaji kutoka Mashujaa wanakuja kuongeza uzoefu. Uzoefu kama huo kwenye timu unaongezwa, na tunafahamu ligi daraja la kwanza pia ni moja kati ya ligi ngumu. Wachezaji kipi ambacho mnajiambia kwenda kucheza ligi daraja la kwanza?
Cha msingi sisi ni kufuata tu maelekezo ya walimu na kujipa sisi wenyewe morali, tuweze kupeana moyo. Tuweze kwanza ligi unajua ndio first tunaenda kucheza mashindano ligi daraja ya kwanza. Na imani lazima tuende strong tukajiandae. Sisi tutafuata maelekezo tu ya walimu na benchi la ufundi kwa ujumla. Yes.
Neno lako kwa wana Gunners sasa ambao wanakutazama kwa hivi sasa.
Ya wanaganazi waipokee timu yao, especially wanaihumwa wana Dodoma wote, kwa sababu hii timu inawachanganyikeni wachezaji wa Dodoma ni wachezaji ambao wanataka kuitetea timu yao. Tunaomba wanaganazi, wana Dodoma wote wajitokeze support timu yao, kwa sababu tunataka tukaoneshe jamii kwamba timu sasa ipo Gunners, sasa tunaenda kupambana, tukaonekane, tukapeperusha bendera ya Gunners. Gunners inapatikana yumo kule jeshini. Kwa hiyo tunaomba sana support ya watu mbalimbali, wadau wa mpira wa Dodoma, tusupport tuweze kutunga mkono.
Tutoke huko na moja kwa moja twende kwenye Vitasa pia. Kama tunavyofahamu siku ya kesho pale kwenye uwanja wa Jamhuri, Black Wizard Fitness and Gym wameandaa tamasha kubwa zaidi la ngumi. Baadhi ya mabondia mbalimbali kutokea Dodoma watapanda ulingoni kuweza kupigana, ikisindikizwa na main card kubwa kwelikweli ya mabondia pia kutokea hapa hapa, bondia mmoja kutokea hapa Dodoma, mwingine kutokea Dar pia, ambao wanakwenda kupigana kwenye main card katika pambano la siku ya hapo kesho. Lakini kabla ya yote tukamtazame pia mwenyekiti wa ngumi za kulipwa mkoa wa Dodoma Anthony Nyembela, yeye anabainisha pia maandalizi yao na kama chama pia wanasapoti vipi mapambano kama haya yanavyokuwa yanaandaliwa ndani ya Dodoma.
Kwa kweli maandalizi yanaenda vizuri, tunashirikiana sana na huyu kijana wetu anayejiita Wizard. Na ndio maana unaona sasa hivi tuko hapa tunataka tupime uzito tayari kwa pambano la kesho.
Pambano la kesho.
Ndio.
Mnafanikiwa kiasi gani kama chama kuona mapambano kama haya yanafanyika mwenyekiti?
Tunafurahia sana kwa sababu vile vile tunawapa vijana wetu uzoefu wa kucheza ngumi na kunahamasisha ngumi Dodoma. Ndio.
Sawa, neno lako kwa wana Dodoma kuelekea kesho.
Yaani wana Dodoma kuelekea kesho, kwa sababu kesho kutakuwa na mapambano mengi, na wakaribisha wajitokeze kwa wingi katika uwanja wa Jamhuri kuanzia saa 11 za jioni.
Sawa, lakini pia na bondia wenyewe Chimuli Mawe tupo naye hapa, lakini pia Zoo Wizard na wenyewe pia wanaeleza maandalizi yao kuelekea kwenye pambano la kesho kutoka katika gym ya Black Wizard.
Ya kwanza nimejiandaa vizuri na management yangu, walimu wangu wameandaa vizuri kwa ajili ya pambano la kesho. Nawaambia mashabiki zangu wasichoke, waje waangalie ngumi nzuri. Ya.
Sawa, watu Sabasaba sijawaona hapa kwenye zoezi la kupima uzito.
Sabasaba watakuja tu. Mara nyingi tunaje Sabasaba Sokoni pale watu wanafanya biashara. Unajua mida ya jioni, kesho mapema tutaingia.
Bwana, tuma salamu kwa mpinzani wako kesho.
Mohamed Nazari angalia, Mohamed Nazari angalia umeakanyaga. Oya, sisi hatupigi picha na tuchekeshi. Yeah.
Bwana, asante.
Yeah.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nimejiandaa vizuri. Hapa nilipo nimejiandaa vyema zaidi kukabiliana na mechi ya kesho, maana najua bondia yangu ana mechi nyingi, pia ni mzoefu kwenye ringi. Kwa hiyo mimi nimefanya mazoezi kweli kweli.
Sawa, pambano lililopita ilikuwaje na kesho unajipangaje pia?
Pambano kwanza la lililopita nilicheza na mtu novice ambaye yani hana buti hata moja. Huyu nayecheza naye ana mechi 7, kwa hiyo ni mzoefu. Ile mechi nilienjoy, hii hapa na kazi ya kufanya.
Sawa, watu labda wangejua Zuu kashachafuka sana, lakini bado unaonekana mrembo na kesho kwenye pambano unaenda kugusa pia.
Yani kuchafuka. Watu wanaamini kwamba bondia lazima awe mkavu, lazima awe amekomaa, lakini sio hivyo.
Okay. Mambo mazuri kesho.
Bila kuchoka, mashabiki wangu wote karibuni Jamhuri Uwanjani mje muone Zulfa Wizard.
Sawa, ni mabondia, lakini patamu zaidi tupo na watu ambao wanakwenda kupigana kwenye main card kwa siku ya hapo kesho. Hebu ngoja tuone maandalizi yao pia yapo vipi. Nilikuwa pale eneo la tukio na nimeweza kupiga nao story. Main card kwa siku ya kesho ni kati ya Keakea kutokea Dar es Salaam ambaye anakwenda kupigana na mtoto wa nyumbani Enoch Ngonyani. Pembeni yangu hapa mkono wa kulia ni Enoch Ngonyani, mkono wa kushoto ni Keakea ambao anakwenda kupigana kwenye main card katika mchezo wa siku ya hapo kesho. Ngoja tusikie pia tambo zao na maandalizi yao kuelekea kwenye main card kwa siku ya hapo kesho. Nianze na mwenyeji Enoch Ngonyani. Enoch, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Safi kabisa. Kwanza ningependa kufahamu hii ni main card yako ya ngapi kwenye maisha yako ya kupigana?
Na hii ni kadi yangu ya kwanza.
Ya kwanza. Na vipi umejiandaaje pressure labda kuelekea kwenye main card ya kwanza kesho?
Ndio. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimejiandaa vizuri. Na mpaka kufikia jana mimi nilikuwa tayari nishamaliza mazoezi yangu.
Maandalizi yalikuwa yamekwisha mpaka kufikia jana.
Mpaka kufikia jana. Ina maana mpaka siku yangu ya leo ni siku ya kurelax na kesho kurelax. Kwa hiyo mimi nimejiandaa vizuri, nategemea naye kajiandaaje, pambano litakuwa zuri zaidi.
Dodoma inakuangalia kesho Enoch Ngonyani, neno lako kwa wana Dodoma.
Ndio. Kwa kweli wote naomba watu wote wapenzi wa ngumi, washabiki wa ngumi wajitokeze kwa wingi. Nimejiandaa vizuri kwa kweli, watashuhudia burudani nzuri ya ngumi.
Mpinzani wako Keakea vipi? Una neno gani la kumwambia kesho? Anakusikia hapa.
Ndio. Na nimemfuatilia, ni bondia mzuri, lakini mimi nimejiandaa vizuri zaidi yake. Kwa hiyo nategemea mechi nzuri kwa sababu naye mwenyewe pia sio bondia mlaini.
Sawa, usiondoke Enoch.
Nategemea mechi ngumu hapo.
Haya, Keakea mambo vipi?
Kama kawaida.
Karibu sana Dodoma.
Sasa nashukuru Mungu.
Umeingia lini Dodoma?
Nimeingia toka jana.
Sawa, kesho nakwenda kupigana na Enoch Ngonyani. Umemwona kwanza Enoch Ngonyani jinsi alivyo.
Nimemuona.
Yeye ni main card yake ya kwanza kesho. Vipi wewe?
Mimi nimejiandaa vizuri. Nimejiandaa vizuri, ndio ngoja nimemwangalia. Na nimemuona bondia sio mbaya, ni mzuri. Lakini mwenyewe najipanga na mwenyewe nipo vizuri.
Ni main card ya ngapi kwako wewe?
Eh?
Ni main card ya ngapi kupigana kwenye maisha yako ya ngumi?
Hii ni kadi ya tatu.
Nilikuwa naangalia na kamera kule inapendeza zaidi. Main card ya tatu.
Ni kadi ya tatu.
Na historia yako kwenye mapambano?
Nipo vizuri. Nimejipanga, nipo vizuri.
Hauna pressure Enoch Ngonyani mtoto wa Dodoma?
Sina pressure. Sijui wewe mwenzangu kwake.
Yeye kwake. Yeye pia akasema ana pressure.
Sijui wewe. Mimi sina pressure, nipo vizuri.
Ushakumfuatilia baba Enoch?
Nishafuatilia. Nishafuatilia, najua kwamba nijue nicheze naye vipi.
Neno lako kwa wanadamu ambao wanakutazama kwa sasa, zungumza nao na wana Dodoma wote kwa ujumla kwenye pambano la kesho.
Mimi wanadaa tu wasubiri ni ushindi tu kwangu. Subiri ushindi. Subiri ni ushindi kwangu kama shujaa naongea kutoka Dar es Salaam, ni ushindi kwangu.
Sawa.
Wasubirie tu kwangu.
Mimi nataka muonyeshe fair play, msalimiane hapa Enoch na Keakea kuelekea kwenye pambano la kesho. Salimianeni. Bwana, hii ni fair play kuelekea kwenye pambano la kesho. Enoch Ngonyani kulia, mtoto wa Dodoma, Keakea kushoto pia anatokea Dar. Ngumi zitakwenda kupigwa. Muhimu ni kujitokeza kwenye uwanja wa Jamhuri kesho. Main card ya moto, na umeona wameonyesha fair play, wanakwenda kupigana kwenye mchezo wa kesho. Vipande kweli kweli vya watu, na mimi nipo katikati hapa. Mambo mazuri hakika. Bado Dodoma FM, Dodoma TV pia tunaendelea kukupasha ili uweze kusogea kuelekea kwenye pambano la kesho pale Jamhuri. Bwana, sawa, tukutane kesho ndugu zangu. Sawa, lakini tetesi za usajili pia zinazidi kushika kasi kama ninavyofahamu. Pia Selemani Mwalimu ametambulishwa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pale JKT Tanzania wametangaza wao kuachana na wachezaji wao wawili, beki Wilson Nangu pamoja na golikipa Yakubu Mohamed. Hao wote wawili wanatajwa kwenda kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kama ninavyofahamu pia Yakubu Mohamed alikuwa na mashindano bora sana kwenye michuano ya CHAN. Wilson Nangu pia na yeye Ni miongoni mwa mabeki ambao walikuwa wameitwa kwenye kikosi cha CHAN na walikuwa na kiwango bora. Wote wanakwenda kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na mtazamaji, moja kwa moja tuenzetu kimataifa, lakini asante sana kwa ambao unaendelea kututazama kupitia YouTube channel ya Dodoma TV kwa hivi sasa. Na kimataifa yapo mengi, lakini machache zaidi. Jose Mourinho aliwahi kuwa kocha wa zamani wa Real Madrid, Porto, Manchester United, amefutwa kazi na timu ya Fenerbahce baada ya kuwa na matokeo mabaya dhidi ya kikosi cha Benfica, hali ambayo ilipelekea Fenerbahce kuweza kumfuta kazi kocha huyo. Tamatisha na tennis. Kama tunavyofahamu pia sasa hivi tumetoka kwenye mzunguko wa 128, mzunguko wa 64, tunaendelea kusonga mbele mpaka mzunguko wa 32 na USA Open inazidi kushika kasi kweli kweli mtazamaji. Tunafahamu magwiji wameanza kwa kasi sana. Carlos Alcaraz kutokea Hispania ameanza kwa ushindi. Jannik Sinner ambaye ni bingwa mtetezi wa michuano hii kwa upande wa wanaume pia ameanza na ushindi mkubwa kwelikweli ambao ameweza kuupata. Mkongwe Novak Djokovic naye pia ameanza kwa kishindo kikubwa sana. Hii ni michezo ya mapema, lakini pia bila kusahau Alexander Zverev naye pia ameanza kwa kishindo kikubwa sana. Hii ni michezo ya mapema, kila mtu anatamani kuweza kushinda. Kwa upande wa wanawake, mwanadada ambaye ni bingwa mtetezi Jessica Pegula naye pia ameanza kwa ushindi mkubwa sana, huku Naomi Osaka baada ya kukaa nje kwa muda mrefu amerejea tena kwenye michuano hii ya USA Open. Kipi ambacho kitakwenda kutokea kwa hivi sasa? Nakumbuka kwamba Jumamosi ya kesho na Jumapili ndio ile michezo ya 32 bora, 16 bora inakwenda kuanza kupigwa, na hapo ndo tutakapoanza kuona nani ambaye anaweza kuwa mbabe. Lakini nikukumbushe, Jannik Sinner kwa upande wa wanaume ndiye bingwa mtetezi. Huyu ni raia wa Italia. Anafukuziwa rekodi yake na Carlos Alcaraz kwa mwaka huu, kwa sababu kama unavyofahamu pia Carlos Alcaraz na Jannik Sinner wamekutana mara 4 ndani ya mwaka mmoja. Ukianzia kwenye michuano ya wazi ya Italia, ukija kwenye michuano ya wazi ya Ufaransa, ukija pia kwenye michuano ya wazi ya Wimbledon na ile pia michuano mingine ambayo imetoka kumalizika siku za hivi karibuni. Ni hayo tu kwa siku ya leo ndani ya The Kick Off. Ulikuwa nami Hamis Makila, nyuma ya kamera ni Director George, lakini pia usahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Dodoma TV. So mbaya pia kama uta like, uta comment, uta share pia ndani ya The Kick Off. Comment yako ni muhimu pia kuweza kuona umeguswa kiasi gani na yale ya kimichezo kwa siku ya leo, lakini kipi ambacho unatamani kiweze kuongezwa cha kimichezo ndani ya The Kick Off. Tunakutana tena Ijumaa ijayo.